Wavuvi wa Ziwa Victoria sasa wana kila sababu ya kuelezea malengo yao katika sekta ya uvuvi baada ya usalama kurejeshwa na serikali ufuoni Customs katika mji wa Mbita. Afisa wanaelezea kwamba tangu waanze makabiliano ya kurejesha usalama ziwani humo, angalau afueni imepatikana.
Hapa lake ilikuwa ni free zone. Every type of illegality ilikuwa inafanyika hapa kwa ziwa, na tangu tuingie at least tumesanitize ziwa upande wa security na upande wa safety.
Inadaiwa kwamba wavuvi wa ziwa hili wamekuwa wakihangaishwa sana na wategaji nyara, ikiwemo kuibiwa mashua zao, kuuawa, kutozwa faini bandia na kadhalika.
Coast Guard ije hapo mbeleni kabla hawajakuja, hii mambo ya kushikwa wavuvi wa Kenya na hao wa wenzetu wa majirani wetu wa Tanzania au wa Uganda ilikuwanga iko mingi sana. Tena hata fine ambayo wao walikuwa wanatuitisha, ambao walikuwa wanatupiga, ilikuwa kiwango cha juu sana, ambapo watu wetu wangeweza kulipiza. Walikuwa wanaitisha shilingi 30,000 kila boti ambapo walikuwa wanaitisha ikishikwa. Lakini tangu watu wa Coast Guard waje, ni kama wao pia walisikia watu wa Kenya wameweka usalama kali na usalama na ulinzi mkali majini, haijakuwa mwingi sana.
It is our mandate kuhakikisha ya kwamba mambo ya uvuvi inafanywa kwa ile njia.
Ufuo huu wa Lela pia sasa umerejea katika hali ya kawaida, huku wavuvi takriban 70 hivi wakiwa tayari wamejisajili kuendeleza shughuli zao za uvuvi kusaka riziki. Uvuvi ni miongoni tu mwa njia za wengi za kutafuta riziki na kuinua uchumi hapa Ziwa Victoria, na hivyo basi kurejeshwa kwa usalama ni furaha ya kibogoyo kuokota jino. Emmanuel Wekesa, Dira ya Tandao.